Paza sauti ya amen. Wanaume, paza sauti ya amen. Kiroho, Gilgali ni mahali ambapo unatairiwa tabia za utu wa kale, uchoyo. Kuna mtu yani kutoa yani 5,000 moyo unauma kama unalipuka pu, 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 pu. Then unakuja unaambiwa hiyo ni roho mbaya ya uchoyo ikutoke. Ni sawa. Acha uzinzi. Hey, jamani, yani hey. Inauma. Yule mwanamke side chick, achana naye. Hey, jamani, hey, mchungaji, hey. Wangapi wananielewa ninachoongea? Gilgali ni mahali ambapo mzazi wa kiroho ana uwezo wa kukutoa nguo na kukutairi. Kwa sababu hakuna mtu anayetairiwa akiwa amevaa nguo. Maana yake aibu yako itaonekana. Tarudia tena. Gilgali ni mahali ambapo mzazi wako wa kiroho anaona aibu yako ya uchafu wako na anakutoa pasipo kuogopa. Mara nyingi watu wengi wanaishiaga Gilgali. Kwenye mstari wa kwanza, twende pale. Mstari wa kwanza. Rudi pale mstari wa kwanza. Utagundua wakati ule anaondoka na baba yake. Mstari wa kwanza. Yes. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Mstari wa pili. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Inamaanisha kama Elisha angebaki kwenye nafasi ya kwanza, angebaki kwenye kituo cha kwanza cha Gilgali, asingeweza kupokea manto, asingepokea baraka, asingepokea urithi wa kiroho. Maana yake ile leba yote aliyokuwa nayo miaka yote isingemfaidia kitu. Umewahi kuona mtu kwa sababu ya katabia fulani hivi kanamnyima mpenyo fulani wa kiroho, kanamnyima upenyo fulani wa kifedha? Tabia fulani tu, tabia fulani ya wanawake tu inakuharibia connection yako na Mungu. Baba yako anapokemea unasema baba naye anakemea sana bwana, mimi nahamia kanisa fulani. Lile kanisa bwana mchungaji anakubariki, hana maneno mengi kama hivi. Pastor maneno mengi. Gilgali ni mahali ambapo watu wanatairiwa. Utasoma peke yako kwa muda wako. Kitabu cha Yoshua sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9. Kituo cha kutairiwa watu wengi hawakipendi. Kituo cha pili, jaribu la pili ni jaribu la Betheli. Jaribu la kwanza ni jaribu la kitabia. Ni tabia, anayeshughulika na hizo tabia ni baba. Baba. Baba anashughulika na tabia, anatairi watoto wake. Yoshua alitairi taifa la Israeli, aliwatairi. Mungu anamwambia watairi hao watu. So kuna wakati baba anakuja na ujumbe mkali wa upanga, unapita kanisani shwa. Wale watoto wasiopenda tohara wanakimbia mmoja pyu. Sasa mimi baba nimehamia kanisa la TAG hapa jirani. Nimeona hapo ni mbali. Siku zote ulikuwa huoni kama mbali. Sasa hivi naona kama ni mbali. Kama mbali. Wangapi wananielewa ninachoongea? Unafikiri wanasemaga kwamba baba sijapenda mafundisho yako? Wanasema baba nimeona hapo ni mbali. Jaribu la pili ni jaribu la Betheli. Betheli ni mahali pa kujidhabihu, mahali pa kujitoa. Unapimwa uwezo wako wa kujitoa. Majaribu ya Betheli watu wengi wameshindwaga. Betheli ni mahali ambapo mara ya kwanza kabisa Ibrahim anamwinulia Bwana madhabahu na anamtolea sadaka. Hapo ndipo ambapo Yakobo anakutana na Mungu mbingu zikiwa wazi, malaika wanapanda na kushuka. Panaitwa Betheli. Ni mahali ambapo panaitwa ni mahali pa kujidhabihu. Utakuwa demanded kujitoa kwa ajili ya Mungu. Cha kwanza utakuwa demanded kujitoa kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Sadaka zako zinatakiwa zipande. Ukifika level ya Betheli ndio pale Mungu anakuambia naomba nitolee hiyo 50,000 yote ulionayo mfukoni. Hey, ujue umeshafika Betheli. Majaribu ya hapa, la kwanza jaribu ni la kujitoa. Lakini jaribu la pili unapimwa uwezo wako wa kuomba. Betheli kilikuwa ni kituo cha maombi. Unapimwa uwezo wako wa kuomba. Yale maombi ya kisharobalo, rima momoshera basi. Ira baba basada bada bada. Rema mama.
Ni kwenye level ambayo sasa hivi kama kijana najitoa kuomba, lazima nipasue level yangu ya uchumi. Nafunga mwezi mzima kuombea biashara yangu. Ripakata. Nataka Bwana utokee kwenye uchumi wangu, utokee kwenye biashara yangu. Level ya kuuza nyanya kila siku hapana, mwakani naikataa. Hii level sitaki. Roshakaba, rima sakata. Ushuhuda wangu wa kifedha lazima utokee, lazima utokee. Hii ni level ambayo maisha yako ya maombi yanapimwa. Wengi huaga hapa hawatoboi. Wanasema yani baba akianzaga kuomba tu, kama una ratiba zako endaga nyumbani. Hii ndio level ambayo ukiona mshirika watu wameanza tu wimbo wa kuabudu kwa ajili ya maombi, amechukua kibegi chake mdada huyo. Kesho anasema baba naomba, nahitaji maombi. Unatoa sadaka zikubali. Unatoa sadaka zikubali. Kumbe Mungu anachotaka ni nini? Prayer. Ni level ambayo ufuasi wako unapimwa kwenye level ya maombi. Kwa level ya pili ilikuwa ni level ya nini? Now nisikilize, kwenye hii level utakutana na watu wanaojiona wanajua. Fuata baba yako. Pale kulikuwa na wana wa manabii Betheli. Ni kituo cha kwanza pale. Elisha akasema, twende mstari wa pili. Mstari wa pili, chap chap. Elia akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Mstari wa tatu. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo, roho yako ishivyo, sitakuacha. Ukiomba masaa 8, baba tutaomba pamoja, sitakuacha. Ukiomba masaa 10, baba sitakuacha, tutaomba pamoja. Kama baba utataka tutoboe asubuhi, mimi macho yangu kama ndalala nilale kanisani. Bora kama usingizi unikute hapo, sitalala nyumbani. That is the level. Maandiko nasema Elisha akasema, kama Bwana ishivyo, roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii walikuwako Betheli, wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa kwako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Kuna hii ni level ambayo unatakiwa ujifunze kuwanyamazisha Wakristo wanaokuambia achana na babako. Kwa sababu kwenye level ya Betheli utakutana na Wakristo ambao baba yako wanasema babako kama babako hayuko deep, hayuko deep. Baba yetu sisi huwa yuko deep. Yani ukija tu hivi anakuona. Ukija tu hivi. Ukija tu hivi, yani baba yetu wewe ukitokea, yani hata uhitaji kumwambia jina lako, tayari ashajua. Wewe twende uone. Si mmekutana nao? Ndio hiyo level ambayo unapishana na baraka zako, kwa sababu utakutana na watu ambao wana uwezo wa kushawishi kwamba babako uliye naye na ni wa Kristo na wanasali na wameokoka, wanakwambia ila baba yako achana naye. Maandiko yanasema akamwambieje? Akamwambieje? Nyamazeni. Ifike level, mmefika level mmekuwa waaminifu kiasi kwamba akisemwa baba yako, si baba yako mwache wewe, mwambie nyamaza. Baba yako anihusu na wewe babangu akuhusu. Ile ni level ambayo sasa kumbuka wewe unajua kichwani kuna moja, kuna baraka nazipambania. Nimejifunza hili jambo na nimejifunza kuliishi kwa matendo. Watu watakuja watakwambia achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa Betheli, uwezo wako wa kusikia sauti ya Mungu utapimwa. Uwezo wako wa kusikia sauti ya Mungu utafanya nini? Utapimwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kadri unavyomsikia Mungu ukiwa Betheli, ndivyo inavyoamua safari yako ya mbele. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nimebakiza maeneo mangapi? Kama matatu hivi. Kesho nitaendelea. Simama mahali ulipo. Wangapi wanaelewa ninayoyafundisha? Kila mtoto wa kiroho atapitia haya. Kila mwana wa hii nyumba atapitia haya mambo ninayofutia. Na wengine tayari mshayapitia. Kama ilivyokuwa kwa Elisha, aliyapitia na wewe utayapitia. Sema amen. Simama mahali ulipo. Paza sauti yako ya shukrani mbele za Bwana. Mwambie Roho Mtakatifu, asante kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu umenifunza siku ya leo. Paza sauti ya shukrani. Mwambie Bwana asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Ninakushukuru. Ninakushukuru. Ninakutukuza.
Ninakuinua, ninakubariki. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu yote miwili, sema maneno haya nyuma yangu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninakuomba siku ya leo, niumbie moyo wa kufuata. Niumbie moyo wa kufuata. Sema, e Bwana, niumbie moyo wa kufuata katika kweli. Niumbie moyo wa kusikiliza sauti ya baba yangu, kuelewa sauti ya baba yangu, kuitii sauti ya baba yangu. Omba katika jina la Yesu. Jiombee, ombea moyo wako. Baba, ninakuomba ukanisaidie nitakapokuwa nikisikia baba yangu anazungumza, niwe na uwezo wa kusikia sauti yake, niwe na uwezo wa kuelewa. Paza sauti yako na uombe, paza sauti yako na uombe, kwa sababu kuna wakati shetani atakwambia baba yako anaongea mambo ya kawaida, haya mambo hayatakusaidia. Omba, mwambie Bwana, ninaomba unisaidie. Riba shata kabararos les kabrato sata labadies les kamande lebra katamai rapa kata yande lebasia rapa kata yanda rabasai. Kataa roho ya kiburi. Sema, ninakataa roho ya kiburi, nakataa roho ya kiburi, nakataa roho ya kiburi, nakataa roho ya kiburi ndani yangu, roho ya kiburi ndani yangu, roho ya kiburi ndani yangu, roho ya kutangatanga ninaikataa katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, fungua akili yangu, fungua moyo wangu, fungua maisha yangu katika jina la Yesu aliye hai. Roho ya kiburi naikataa. Nipe kuelewa sauti ya mchungaji wangu, nipe kuelewa sauti ya baba yangu. Anapoita nijue namna ya kuitika, anapozungumza nijue namna ya kuitika. E Bwana, rato shikatayaba les kabrada kata yande lebasa raskamande lebasia rapa kata yande lebasha rato sakatalia mande lebra kadaba yande lebra katamai. Paza sauti yako na uombe. Rato shakataya.
Alarabashantal karadosa kanama. Bwana, tumekwama kwa sababu hatujui namna ya kufuata. Maana Mungu wa Israeli unasema kwa neno lako katika kitabu cha Yohana sura ya 12:26, mtu akinitumikia na anifuate, maana yeye anayenitumikia Baba atamheshimu. Maana pale alipo mtumishi wangu ndipo pale nilipo mimi ndipo atakapokuwa mtumishi wangu. Baba, tupe neema ya kuinuka kwenye eneo la utumwa, maana Bwana mtumwa ukaa pale alipo bwana wake. Tunahitaji neema hii, Mungu wa Israeli. Kama waliacha nyavu zao wakina Petro, kama waliacha nyavu zao wakina Yohana na Yakobo, na Mungu wa Israeli ukawatukuza na kuwainua sana, ukawafanya kuwa wakuu katika ufalme wako, ukawafanya kuwa watu wasioungua kwa moto, ukawafanya watu wasiokufa kwa majaribu, ukawafanya nyoka wa Patmo wasimguse Yohana. Hata katika majaribu makali anasema na alikuwa katika roho siku ya Bwana. Baba, tunatamani kwenda viwango vingine, viwango vya ufuasi Bwana, kwamba Mungu ajabu isiwepo dhoruba itakayotuondoa kwenye treni, kwenye ile machela, kwenye Bwana Mungu wa Israeli ule mtumbwi uliopo wewe. Hata kama umelala Bwana, tutakuwepo. Maana Bwana ukiwepo kwenye mtumbwi akiharibiki kitu, ukiwepo Bwana kwenye meli akiharibiki kitu. Bwana tunajua uko kwenye shetri kunaweza kuwa na mitikisiko, lakini Bwana tukiwa wafuasi wazuri tunajua tuna usalama katika jina la Yesu. Bwana, Musa alipokuwa mbele, bahari ilikuwa mbele, jeshi la Farao lilikuwa mbele, lakini Bwana kwa sababu Musa alikuwa mbele, Bwana bahari iligawanyika. Yoshua alipokuwa mbele, Bwana kweli mto wa Yordani ulikuwa pale, lakini kwa neno lake Yordani ilisimama. Inua wafuasi katika kanisa lako Bwana, watu ambao wako tayari kuacha kufuata kwa namna yoyote. Baba, ninakushukuru kwa maana wewe ni Mungu inuaye kizazi cha watu mashujaa kutokana na mashujaa walio mbele yao. Tunakupigia makofi na vigelegele Bwana, tukijua ya kwamba tutafuata bila kujali gharama katika jina la Yesu. Hallelujah.